Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninaamini Mungu anaendelea kukutunza, anaendelea kukupigania zaidi sana. Mungu wetu mwema ameendelea kukupa mema na zile baraka katika roho na katika mwili pia. Ninakualika tena katika kile kipindi chetu cha saa ya kushindana, saa ya kushindana, kipindi chetu ambacho ni maombi ya saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, maombi ambayo yanaombwa saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Na wale ambao tumekuwa pamoja katika vipindi hivi, nimeendelea kukueleza ni kwa nini maombi yafanywe saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Nalikuambia ya kwamba saa 6 mpaka saa 7 usiku, hili ni saa la kwanza la siku unayopewa na Bwana. Elewa kwamba saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, hili ndio saa la kwanza katika masaa 24 ya siku ambayo Mungu amekupa. Hili ni saa la kwanza, na nimekufundisha wakati wote ya kwamba chochote cha kwanza ni mlango, chochote cha kwanza ni mlango au malango. Hivyo elewa kwamba saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, kwa kuwa ni saa la kwanza la siku, basi huu katika ulimwengu wa roho ni mlango. Katika namna za kiroho, hili saa la kwanza la siku yako ni mlango. Na mlango maana yake nini? Mlango ni mahali pa kuingilia, ni mahali pa kuingilia. Mlango ni mahali pa kuingilia. Hivyo saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku, kwa sababu ni malango, elewa kwamba waovu huwa wanakuwa macho katika mida hiyo, waovu huwa wanaamka katika mida hiyo, na wakiamka wanatumia saa hilo kuingiza uharibifu na mateso kwenye maisha ya watu. Na ndio pale ambapo unaona kuna vitu vya uharibifu, vitu vigumu vinaendelea kwenye maisha ya mtu ndani ya siku aliyopewa na Bwana. Ni wapi vimeingilia ndani ya siku ile? Elewa, saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku ni mlango, na waovu huwa wanaamka, wanakuwa macho majira haya, na moja ya kitu wanafanya, wanaingiza uharibifu fulani ndani ya siku ile. Alafu mtu anapoendelea na maisha ndani ya siku ile, ndipo anakutana na ule uharibifu, anakutana na yale magumu. Hivyo elewa kwa nini ni saa ya kushindana, na tunashindana saa 6 mpaka saa 7. Nimekuambia ni kwa sababu hapa ni mlangoni. Huu ndio muda ambao waovu wanaingiza vitu vya uharibifu ndani ya siku ya mtu, na mtu akakutana na mateso fulani, akakutana na magumu fulani ndani ya siku ile. Lakini pia nalikuonyesha kitabu cha Ayubu 38, Ayubu 38 alafu mstari ni wa 12 na wa 13. Mwandishi wa kitabu hiki anasema, je, umeamuru siku tangu asubuhi ilipoanza? Je, siku ilipoanza, asubuhi ya hiyo siku ilipoanza, umeamuru vitu ndani ya siku yako? Alafu anaendelea kusema, ili waovu wapate kukung'utwa, watolewe ndani ya siku hiyo. Maana yake nini? Maana yake anasema siku ilipoanza, iwe ni asubuhi, lakini nataka uwe makini sana na pale anaposema tangu siku ilipoanza. Siku yako inaanza wapi? Siku yako inaanza saa 6 usiku mpaka saa 7. Hili ndio saa la mwanzo, saa linaloanzisha siku yako. Anakutaka uamuru vitu, uamuru waovu wakung'utwe, uamuru uovu ulioingizwa ndani ya siku yako ukung'utwe. Kwa hivyo elewa, huu ndio muda ambao unapaswa kuwa macho kwa neema ya Mungu, na unapaswa pamoja na vitu vingine vyote ukung'ute, ushindane na waovu ambao wamekuwa macho mida hiyo ili waiharibu siku yako, ili waingize mateso ndani ya siku yako. Lakini zaidi ya Hapo uyaondoe ikiwa walifanikiwa kuingiza chochote ndani ya siku yako, basi uondoe, uharibu, uvitoe vile vilivyoingizwa ndani ya siku yako. Ni saa ya kushindana, saa 6 usiku mpaka saa 7 usiku. Pia nilikuambia mwanamke na mwanaume ambaye ataona kuwa salama ndani ya siku fulani, mwanamke na mwanaume ambaye ataona kushinda, mwanamke au mwanaume ambaye ataona kubarikiwa ndani ya siku fulani, moja ya kitu lazima awe nacho ni lazima awe tayari kushindana. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Waefeso sura yake ni ya 6 alafu mstari wake ni wa 12. Waefeso 6 mstari wa 12 anasema kushindana kwetu sisi. Nikakuendelea kukufundisha kwamba anayesema kushindana kwetu sisi ni Paulo, na Paulo alikuwa mwana wa Mungu kama mimi na wewe tulivyo wana wa Mungu, lakini anasema kushindana kwetu sisi, anamaanisha tunayo mashindano. Hivyo mtu wa Mungu lazima uelewe tunayo mashindano ili mambo yaende, ili uone mema na baraka kwenye maisha yako ndani ya siku uliyopewa na Bwana. Moja ya kitu ambacho hautakikwepa ni kushindana, na ndio maana kwa neema ya Mungu, Mungu ametupa saa ya kushindana, mahali ambapo tunapata maarifa ya kutosha ya nini tushindane nacho, kwa namna gani, ili tuweze kuona kuishi kwa baraka tulizokusudiwa na Bwana. Neno la Mungu linasema hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wake washangilie na kufurahi ndani yake. Lakini nimeendelea kukufundisha nikikuuliza tena na tena, ikiwa hii ni siku ambayo Bwana ameifanya ili watu wapate kufurahi na kushangilia ndani yake, mbona basi ndani ya siku fulani watu wanakuwa wagonjwa, ndani ya siku fulani watu wanawazika wapendwa wao, ndani ya siku fulani watu wanakutana na kufukuzwa kazi, wanakutana na kuharibikiwa kwenye biashara zao, wanakutana na ajali mbalimbali. Ni nini kinachotokea? Ninataka uelewe, saa 6 mpaka saa 7 waovu wanakuwa wameingiza huo uharibifu ili iwe kinyume kabisa na neno la Bwana. Ninataka uelewe, mtoto wa Mungu, kwamba kila siku ambayo Mungu amekupa neema ya kuiona, kila siku ambayo Mungu amekupa neema ya kuishi, elewa Mungu anataka ufurahi ndani ya siku ile, na utafurahi kwa Mungu kukupelekea mema na baraka fulani. Lakini elewa, waovu hawako tayari kuona unacheka, hawako tayari kuona unafurahi. Hivyo kile watakachokifanya waovu ndani ya siku hiyo, wataingiza uharibifu, wataingiza mateso fulani, halafu mtu atakutana nayo yale mateso na ule uharibifu. Akishakutana nayo, ndio pale mtu unapitia magumu, unapitia vilio na kushindwa, kinyume kabisa na mpango wa Mungu ndani ya maisha ya watu wake, ndani ya siku fulani. Leo Mungu anatusemesha nini katika saa ya kushindana? Ili uone kuishi maisha ya ushindi, ili uone kuishi maisha ya mipenyo, ili uone ndani ya siku yako unaweza kuziingia zile baraka ambazo Mungu amekukusudia, pamoja na mambo mengine mengi ambayo umeendelea kujifunza. Nimeendelea kukuonyesha maombi ya kuombwa wakati huu wa usiku saa 6 mpaka saa 7. Lakini elewa, moja ya ombi utakaloliomba ni kuharibu laana ya kumalizwa nguvu, kuharibu laana inayoachiliwa na waovu, na hii laana inaachiliwa juu yako ndani ya siku fulani ili kukumaliza nguvu. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe baraka zote ambazo Mungu amekukusudia, mema yote ambayo Mungu amekukusudia ndani ya siku fulani, elewa kile Mungu atafanya ili wewe uweze kuingia hiyo baraka, ili wewe uweze kuipata hiyo baraka ambayo Mungu amekukusudia ndani ya siku fulani. Kile Mungu atafanya, ataingiza nguvu ndani yako, ataweka ndani yako nguvu ya kuipata baraka ile. Ninarudia tena kama ninavyokufundisha wakati wote, ya kwamba wakati wote ukiona Mungu amekupa neema ya kuiona siku fulani, uwe na uhakika kuna mema fulani anataka uyaingie ndani ya siku hiyo.
Uwe na uhakika kuna baraka fulani ambazo Mungu anataka uziingie ndani ya siku hiyo. Lakini Mungu anafanyaje ili mtu aipate baraka fulani? Mungu huwa anaingiza nguvu fulani. Ataingiza nguvu ndani yako ya kuipata hiyo baraka. Ataweka ndani yako nguvu ya kuipata hiyo baraka. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 8 mstari wa 18. Kumbukumbu la Torati 8:18, neno la Mungu linasema, na utamkumbuka Bwana Mungu wako siku zote, kwa kuwa yeye ndiye aliyekupa nguvu ukaupata utajiri. Yeye ndiye aliyekupa nguvu ukaupata utajiri. Ina maana Mungu alipotaka huyo mtu aipate baraka ya utajiri, kile kitu Mungu alichofanya, aliingiza nguvu ndani ya huyu mtu, nguvu iliyomsaidia kuipata baraka ya utajiri. Uelewe ndivyo Mungu anavyofanya. Mungu akikukusudia baraka fulani ndani ya majira fulani, Mungu akikukusudia baraka fulani ndani ya siku fulani, elewa ndani ya siku ile yeye mwenyewe Mungu atakupa nguvu, ataingiza ndani yako nguvu fulani ya kuipata hiyo baraka ambayo Mungu ametaka uipate. Na ile nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako ndio itakayokusababisha kuipata hiyo baraka, ndio itakayosababisha kupata huo ushindi, kupata jema hilo. Lakini nataka uelewe, waovu saa 6 kuelekea saa 7 ni nini wanachokifanya sasa? Wanaachia laana, laana ya kumaliza nguvu hiyo, laana ya kumaliza nguvu iliyoingizwa na Bwana ndani yako, ili uzipate baraka, ili upate mema, ufurahi na kushangilia ndani ya siku hiyo. Waovu kile watakachofanya saa 6 mpaka saa 7 wataachilia laana. Laana ipi? Laana ya kukumaliza nguvu. Hivyo watu wanaishi ndani ya siku husika wakiwa ndani yao hawana nguvu ya kubarikiwa, na ndio maana wataishi masaa yote 24 ndani ya siku fulani, na siku itamalizika bila mtu huyo kuona jema lolote kwenye maisha yake. Watu wanachoka, wanakata tamaa, haijalishi wanatoka kupambana ili waipate baraka fulani, wanapambana ili waupate ushindi fulani. Lakini nataka nikuambie, pamoja na bidii zote hizo, huwa wanaimaliza siku na wasione jema lolote, wasione baraka yoyote. Mtu wa Mungu, nataka uelewe, baraka inapatwa. Utaipata baraka kwa ile nguvu ya Mungu inayotenda kazi ndani yako. Utaipata baraka ndani ya siku uliyopewa na Bwana, na kitakachokusaidia kuipata hiyo baraka ni nguvu iliyowekwa na Mungu ndani yako ili uipate hiyo baraka. Na utamkumbuka Bwana Mungu wako, kwa kuwa yeye ndiye aliyekupa nguvu ukaipata baraka, utajiri. Baraka yoyote Mungu anayotaka uipate ndani ya siku fulani, Mungu kile atafanya, ataingiza nguvu ndani yako ya kuipata hiyo baraka. Lakini nimekuambia waovu ni nini wanafanya saa 6 mpaka saa 7. Siku inapoanza huwa wanasimama kwenye hilo lango la saa 6 mpaka saa 7, alafu wanaachilia laana, wanaachilia laana ya kumaliza nguvu ya kubarikiwa. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu, Hesabu sura yake ni 22, Hesabu sura ya 22 mstari wake ni wa kwanza mpaka wa 7. Hesabu 22 mstari wake ni ule pale wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu litakuonyesha pale wana wa Israeli wametoka Misri na sasa wako pembeni ya Yeriko, maanake wapo karibu kabisa kuingia baraka yao. Maandiko wanasema wakapumzika kwenye nchi za Moabu. Walipopumzika pale, mtu mmoja mfalme wa nchi ile, jina lake Balaki, maandiko wanasema akawaangalia, na hiki ndicho alichokiona ndani ya wana wa Israeli. Aliwaona wana nguvu. Alipoona wana nguvu, neno la Mungu linasema Balaki akatuma wazee wake, wazee wa mji wake, waende kumtafuta mchawi anaitwa Balaam. Na unaposoma pale, hiki ndicho alichokisema Balaki: ninakusihi sana uje ili unilaanie watu hawa, maana wana nguvu. Njoo unilaanie maana wana nguvu. Unilaanie ili hiyo nguvu iharibike, hiyo nguvu wanaoitumia kushinda mataifa ili waingie baraka yao, hiyo nguvu inayotenda kazi ndani yao, ambao hamna kitu kinaweza kikasimama mbele yao mpaka watakapoifikia baraka yao, nchi ya maziwa na asali Kanaani. Njoo unilaanie maana wana nguvu. Unilaanie ili uiharibu hii nguvu, ili wasiweze kushinda na kuingia baraka yao. Ninataka ujifunze kitu pale, mtu wa Mungu. Mungu aliweka nguvu ndani ya wana wa Israeli alipoambia na watu wa Misri na wapeleka Kanaani kwenye baraka yenu, nchi ya maziwa na asali. Elewa kuna nguvu aliweka ndani yao, hawakuzuilika, hawakupingwa. Walitakiwa kwa kutumia nguvu hiyo wasogee mpaka waingie baraka yao. Na unaposoma maandiko, walishinda mataifa mengi, walishinda majaribu, walishinda vizuizi kila mahali. Nguvu ya Mungu ilikuwa inawapa kushinda ili wawezeshe kuifikia baraka waliokusudiwa na Bwana. Lakini hapo wanapopumzika, Balaki anamwita mchawi, anasema njoo uachilie laana, maana wana nguvu. Elewa kilichokuwa kinatafutwa ni kuwalaani ili kuivuruga ile nguvu ya kubarikiwa, ile nguvu ya kushinda juu yao. Alafu akishaivuruga kwa laana, Israeli asingeweza tena kuingia ile baraka yake. Ndivyo wanavyofanya waovu, mtu wa Bwana. Huwa wana uwezo wa kufahamu baraka ambazo Mungu amekukusudia ndani ya siku fulani, mema ambayo Mungu amekukusudia, na huwa wanajua Mungu ameachilia nguvu ndani yako, ameweka nguvu fulani ndani yako, nguvu itakayokuwezesha kwenda na kuingia baraka hiyo. Kila wanachokifanya saa 6 mpaka saa 7, wataachilia laana, wataachilia laana juu yako, juu ya watoto wako, juu ya ndugu zako wale. Wanaachilia laana ili nini kitokee? Wanaachilia laana, alafu akishaachilia ile laana, elewa kwamba kinachokwenda kutokea ni kwamba unapoteza nguvu, unapoteza nguvu ya kuingia baraka, unapoteza nguvu ya kuona mema, unapoteza nguvu ya kupokea yale mema na zile baraka ambazo Mungu amekukusudia ndani ya siku husika. Kazi ni moja usiku huu wa saa 6 kuelekea saa 7, una kazi ya kuharibu mwovu yoyote ambaye amesimama kwenye lango la siku na anaachilia laana juu yako, anaachilia laana juu ya mtoto wako, juu ya ndugu yako, laana ya kuharibu nguvu ya Mungu iliyowekwa na Mungu ili kubarikiwa, ili kuingia mema fulani. Unaharibu mwovu anayeachilia laana, lakini unaharibu na ile laana yenyewe. Mtu wa Mungu, kwa dakika chache nimekupa maarifa ya nini unakiomba saa 6 kuelekea saa 7 katika saa hilo la kushindana. Unamharibu mwovu anayelaani, unamharibu mwovu anayeachilia laana, laana inayokwenda kuharibu nguvu ya kubarikiwa ndani ya siku fulani. Mshukuru Bwana kwa maarifa haya, alafu tuendelee mbele na maombi mengine ya kushindana. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, neno lako linasema watu wako wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Jehova Mungu mwema, Mungu mwaminifu, mimi na watu wao umetupenda na hautaki tuangamie, na ndio maana majira kama haya Mungu unatupa tena maarifa ya nini tufanye saa 6 kuelekea saa 7 ili tuone mema na kubarikiwa. Tunasema asante Jehova, asante kwa maarifa haya, asante kwa ufahamu Bwana. Tunaendelea kulibariki jina lako, tunaendelea kukuabudu tukisema wewe ni ngome yetu imara, na tulikuja kwako ili tuwe salama, na tumeendelea kuona kuwa salama kwa kuwa Mungu hujanyamaza. Umeendelea kutusemesha tena na tena, umeendelea kutupa maarifa yanayotupa kusogea mbele. Basi libarikiwe na litukuzwe jina lako e Bwana. Mtu Mungu saini, nataka uombe uwepo wa Mungu. Mungu mwenyewe aende nasi. Omba Uwepo wa Mungu. Mungu aende nasi na aweke juu yetu nguvu na mamlaka zake, ili tunapokwenda kushindana na waovu hawa tukashindane kwa nguvu na kwa mamlaka za Mungu mwenyewe. Omba uwepo wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, asante kwa ajili ya saa ya kushindana. Asante kwa ajili ya muda huu Bwana ambao watoto wako tutakwenda kushindana na waovu hao. Lakini Mungu mwema, Mungu mwaminifu, sawasawa na neno lako, bila ya wewe sisi hatuwezi neno lolote. Na ndio maana Mungu tunaomba uende pamoja nasi, nenda pamoja nasi katika vita hii Bwana, nenda pamoja nasi tunapokwenda kushindana. Jehova, ni wewe ukiwa pamoja nasi tutaona kushinda na zaidi ya kushinda. Hivyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, tunauliza uwepo wako e Bwana. Wewe mwenyewe tangulia mbele kwenye vita hii, wewe mwenyewe tangulia mbele kwenye mashindano haya Bwana. Sisi tuwe nyuma yako, wewe uwe mbele yetu. Wewe uliye amiri jeshi wa majeshi ya Israeli, tunakuomba e Bwana utangulie mbele. Wewe ndiye Bwana wa majeshi, wewe ndiye mkuu wa vita. Tunapojiingiza kwenye vita hii ya kushindana na waovu na mawakala wa giza wanaoachilia laana inayomaliza nguvu ya kubarikiwa, Mungu tunaomba twende pamoja nawe, na sio tu twende pamoja nawe, tunaomba wewe utangulie mbele Bwana. Tunauliza nguvu zako na mamlaka zako, achilia juu ya maisha yetu nguvu zako e Bwana, achilia juu ya maisha yetu mamlaka zako e Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, anza kushindana nao, anza kushindana na waovu hao, anza kushindana na waganga wachawi na mawakala wa giza hao. Wakala yoyote wa giza aliyeamka saa 6 hii ili achilie laana, laana inayomaliza nguvu ya kubarikiwa, mshushe, mpeleke moto huyo mwovu anayeachilia laana kinyume chako, ili ushindwe kuona kubarikiwa ndani ya siku hii. Shughulika naye, muharibu mwovu huyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe wakala wa giza uliyeinuka mida hii na umeinuka ukiachilia laana, laana inayoniondolea nguvu ya kubarikiwa, laana inayoniondolea nguvu ya kuyaona mema niliyokusudiwa na Bwana ndani ya siku hii, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninakuharibu leo kwa jina la Yesu. Wakala yoyote wa giza uliyekaa kwenye lango la siku na unaachilia laana inayoharibu nguvu ya kuona mema, nguvu ya kubarikiwa, dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ramashabladoya, ewe wakala wa giza uliyesimama kwenye lango na unaachilia laana, ninakushusha leo kwa jina la Yesu. Ninakuharibu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mganga kienyeji yoyote uliyelipwa ujira ili ulaani maisha yangu na kuzuia mema niliyokusudiwa na Bwana ndani ya siku hii, ninakushusha kwa jina la Yesu. Ninakuharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Mganga yote wa kienyeji uliyekaa kwenye lango la siku ili uachilie laana kinyume cha maisha yangu na kuharibu nguvu ya kubarikiwa inayotenda kazi ndani yangu, ninakuharibu kwa jina la Yesu. Ninakushusha kwa moto, dondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Haribiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Anaharibiwa leo kwa jina la Yesu. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyekaa kwenye lango la siku ili ulaani maisha yangu na kuiharibu ile nguvu ya kubarikiwa na kuona mema ndani ya siku hii, unashushwa leo katika jina la Yesu. Unaharibiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Dondoka kwa jina la Yesu. Haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo mikakati yako na mipango yako inaharibiwa. Ninakushusha leo katika jina la Yesu. Lolote ulilolikusudia halitasimama. Dondoka kwa jina la Yesu. Toka, haribiwa kwa jina la Yesu. Toka na haribiwa kwa jina la Yesu. Wakala wa giza, ewe Mchawi, dondoka kwa jina la Yesu, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramakarabo shandarabata oyamakarabo shandarabata korobo yabladosa kashabladosa kataya ruakapasakatakata. Wakala yoyote wa giza, mwovu yoyote aliyekaa kwenye lango la siku ili achilie laana, laana itakayonipinga kuona mema ndani ya siku hii, ninamharibu leo kwa jina la Yesu, ninamdondosha kwa jina la Yesu, anaharibiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakataa kupingwa kubarikiwa, ninakataa kupingwa kuona mema ndani ya siku hii. Wakala yoyote wa giza unayeachilia laana ili kuharibu nguvu ya kubarikiwa, ninakuharibu kwa moto, ninakudondosha kwa moto, ninakuharibu kwa moto, ninakudondosha kwa moto. Dondoka leo, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapashakatakotarabata oyamarabladosa kashandarabataya oyabladosa kashabladeta yabladosa kashablada. Endelea kuomba mtoto wa Bwana, omba kwa ajili ya wanao, omba kwa ajili ya watoto wako. Mwovu yeyote aliyeinuka na amekaa kwenye lango la siku ili achilie laana itakayomaliza nguvu ya kubarikiwa ndani ya watoto wako, haribu mwovu huyo sahi kwa jina la Yesu. Makarabosha ruapasaika shandarabata oya makabladosaika shablade ruakapasokoto kabladeta yabladosaika shandarabataya oya maraboshandarabata korobosh ribasaika shandarabata kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wakala yoyote wa giza aliyeinuka na kukaa kwenye lango la siku ili awalaani wanangu na kuondolea ile nguvu ya kubarikiwa, anadondoshwa leo kwa jina la Yesu, anaharibiwa leo katika jina la Yesu. Odondoka, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapashakata korobosh yabladosaika shandarabata, adondoka kwa jina la Yesu, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mganga wa kienyeji yoyote aliyekaa kwenye lango la siku ili kuachia laana juu ya watoto wangu, kuondoa nguvu ya kubarikiwa, kuondolea nguvu ya kuona mema, kuondolea nguvu ya kushinda, anaharibiwa wakala wa giza huyo leo, anaharibiwa mganga wa kienyeji huyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Dondoka, haribiwa kwa jina la Yesu, dondoka, haribiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unadondoshwa leo, unaharibiwa leo katika jina la Yesu. Dondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakushusha kwa moto, ninakushusha kwa moto. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyekaa kwenye lango la siku ili kuachia laana inayoharibu nguvu ya kubarikiwa juu ya watoto wangu, haribiwa kwa jina la Yesu, haribiwa kwa jina la Yesu. Dondoka katika jina la Yesu. Rwakapasakataya rokoposokotokapasekete. Wakala yoyote wa giza uliyekaa kwenye lango la siku ili kuachilia laana itakayoondoa nguvu ya kubarikiwa ndani ya ndugu zangu leo kwa jina la Yesu. Wakala wa giza wewe dondoka, haribika kwa jina la Yesu. Dondoka, haribika katika jina la Yesu. Rwakapasakataya rokoposokotokapasekete rapasaikashandarabata oyamakabladosokotokapasekete rokoposokotokepesekete rapasaikashantarabata rokoposokotokapasekete. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mganga wa kienyeji yoyote aliyekaa kwenye lango la siku ili kuachia laana itakayoharibu nguvu ya kubarikiwa, Shushwa kwa jina la Yesu, unaharibiwa katika jina la Yesu. Rwakapasakashablate rokoposokotokepesekete rwapasakashantarabata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi uliyekaa kwenye lango la siku, unaachilia laana juu ya ndugu zangu ili kuondolea nguvu ya kubarikiwa, nguvu ya kuona mema, adondoka katika jina la Yesu. Haribiwa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rama kabla dosa ikashablate rokoposokotokepesekete rwakapasokotokepesekete rwakapasakashablato. Wakala wa giza unayelani, wakala wa giza unayeachilia laana, haribiwa kwa jina la Yesu. Ewe mwanamke mchawi, ewe mwanaume mchawi unayeachilia laana, haribiwa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rakapasokoto kapaseket ripaseke shablatosokoto, katika jina la Yesu. Rekapasokoto kepasekete roblotosokoto yablatosaikashablatosokoto kete rapasaikashablatosokoto, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amen tena amen. Mtu wa Mungu sahihi, anza kuharibu hiyo laana iliyoachiliwa. Inawezekana kabisa kwa namna moja ama nyingine walishaachilia laana juu yako, walishaachilia laana juu ya mtoto wako, walishaachilia laana juu ya ndugu yako yule, laana inayoharibu nguvu ya kubarikiwa ndani ya siku uliyopewa na Bwana. Ninataka sahi anza kuharibu laana yoyote iliyoachiliwa juu yako. Haribu laana yoyote iliyoachiliwa juu yako na waovu, ili kuharibu nguvu ya kuona mema. Haribu hiyo laana iliyoachiliwa juu ya mtoto wako na ndugu yako yule, ili kuharibu nguvu ya kuona mema. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, laana yoyote iliyoachiliwa juu yangu ndani ya siku hii ili kunizuia kuona mema na baraka ulizonikusudia ndani ya siku hii, ninavunja laana hiyo leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninavunja laana hiyo kwa jina la Yesu. Ninaiharibu juu ya maisha yangu laana hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Vunjika, haribika kwa jina la Yesu. Vunjika, haribika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Laana yoyote iliyoachiliwa na mawakala wa giza juu ya maisha yangu ili kunizuia, ili kuharibu nguvu ya kubarikiwa ndani ya siku hii, ninavunja laana hiyo kwa jina la Yesu. Ninabomoa laana hiyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Laana iliyoachiliwa na waganga, laana iliyoachiliwa na wachawi, ninavunja juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu, vunjika juu yangu katika jina la Yesu. Nimekataa leo kutembea na hiyo laana, nimekataa kumalizwa nguvu na hiyo laana. Toka juu ya maisha yangu, ng'oka juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Vunja laana juu ya mtoto wako Mungu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Laana yoyote iliyoachiliwa juu ya watoto wangu ili kuwafanya kushindwa kuzingia baraka na mema ulioandalia ndani ya siku hii, ninavunja laana juu ya wanangu kwa jina la Yesu. Vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, vunjika katika jina la Yesu, bomoka kwa jina la Yesu. Ninaing'oa laana juu yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninavunja laana yoyote iliyoachiliwa na wakala wa giza, mganga wa kienyeji na mchawi yule. Hiyo laana iliyoachiliwa juu ya wanangu ninaivunja leo kwa jina la Yesu. Ninaiharibu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Toka juu ya watoto wangu, ng'oka juu ya watoto wangu, vunjika juu ya wanangu kwa jina la Yesu ali hai. Laana iliyoachiliwa juu ya ndugu zangu ninabomoa leo, ninaivunja leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Hiyo laana iliyoachiliwa juu yao ili kuwapinga kuona mema, ili kuwapinga kuziona baraka.
Baraka walizokusudiwa na Bwana ndani ya siku hii. Ninavunja laana hiyo kwa jina la Yesu. Ninabomoa laana hiyo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Rapasaika shabladota oyamakabladosaika shabladeta rakapasaika shabladosaikata rokoposokoto kapasekete, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu, sahi nimekuambia hiyo laana ikikaa juu yako inakuondolea nguvu ya kubarikiwa. Ninataka uinue sauti yako sahi. Omba nguvu ya kubarikiwa. Omba Mungu aingize ndani yako nguvu ya kuona baraka ndani ya siku hii. Kumbuka Kumbukumbu la Torati 8:18, utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa kuwa yeye ndiye aliyekupa nguvu ukaipata baraka ya utajiri. Hebu omba Mungu aingize tena nguvu ndani yako, nguvu ya kuzipata baraka zote alizokukusudia mwenyewe ndani ya siku hii. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai, ninaomba nguvu ya Bwana, ninaomba nguvu ya Jehova. Wewe mwenyewe ingiza nguvu ndani yangu, ile nguvu ya mimi kuziingia baraka ulizonikusudia ndani ya siku hii, mimi kuzipata baraka na mema ya Bwana. Ninaomba hiyo nguvu ingie ndani yangu sahihi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ruaka pasaika shantarabataya uyamarabosha ndarabata korobosha. Kumbuka neno lako Bwana, umesema kila ombaye anapewa. Ninaomba unijalie nguvu, ingiza nguvu ya kuingia baraka ndani ya siku hii, ingiza nguvu ndani yangu ya kuona mema ndani ya siku hii Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninaomba kwa ajili ya watoto wangu Bwana, ingiza nguvu ndani yao, nguvu ya kuziingia baraka na mema uliowakusudia ndani ya siku hii, ingiza hiyo nguvu ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Usiruhusu Bwana watu wako wapishane na baraka na mema ulizokusudia ndani ya siku hii. Ninaomba uingize nguvu ya kuziingiza baraka ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ingiza nguvu ndani ya ndugu zangu Bwana, nguvu ya kuipata hiyo baraka, nguvu ya kuingia hiyo baraka uliomkusudia ndani ya siku hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ingiza nguvu ndani yake Jehova katika jina la Yesu. Rama kablado rima mama kablado saika shablado ruaka pasokoto kablado katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako hawa. Sai kwa mamlaka ya jina la Yesu ninambariki mtu wako huyu. Asante kwa hiyo neema ya maombi na kibali ulichompa e Bwana. Hata majira kama haya umemtia nguvu ya Mungu na ameweza kuinuka ili ashindane na wale waovu wanaosimama kwenye malango. Ninabariki maisha mtoto wako huyu Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninakalisha baraka juu ya kichwa chake, na kwa baraka iliyokaa juu ya kichwa chake, Mungu, ninaomba ukamfanye kuzingia baraka na mema yote uliyomkusudia ndani ya siku ya leo. Ninaitamka ile nguvu yako, ile nguvu inawafanya watu kuzipata baraka ulizowakusudia ndani ya siku husika. Ninaitamka hiyo nguvu ndani ya watoto wako hawa. Ninaitamka hiyo nguvu ndani ya mtu wako huyu Jehova. Hiyo nguvu na ikamsaidie ndani ya siku hii, akazipate zile baraka ulizomkusudia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka juu ya watoto wako nguvu ya kubarikiwa iwe ndani yao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ninatamka juu ya ndugu zako ile nguvu ya kubarikiwa iwe ndani yao kwa jina la Yesu. Ninabariki nikisema ikawe ni siku ya kuona mema, ikawe ni siku ya kuingia baraka mlizokusudiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen tena amen. Mtu wa Mungu ubarikiwe. Nimepata furaha nyingi kuwa na wewe katika kipindi chetu hiki cha Saa ya Kushindana. Unaongeza kwenye maarifa yako, kwenye kabati la maarifa yako. Ninataka uongeze maarifa haya.
Ya kwamba wakati wote unapoamka saa 6 kuelekea saa 7 na unafanya maombi ya kushindana, utashindana na mwovu anayeachilia laana ili kuiharibu nguvu ya kubarikiwa iliyowekwa na Mungu ndani yako. Hakikisha kwamba kila mara unapokuwa katika kuomba ili kuona mema ndani ya siku husika, basi hili ni moja ya ombi ambalo pia utakuwa unaliomba, na kwa kufanya hivyo ndipo unaona mema na baraka ulizokusudiwa na Bwana ndani ya siku husika. Mtoto wa Mungu, kabla sijakuaga, niendelee kukuomba na kukusihi, ikiwa bado haujasubscribe channel yetu ya Jochrim TV, ni kuombe kwa upendo mwingi wa Kristo upate kusubscribe ili wakati wote unapata taarifa ya kile kinachopelekwa kwenye mitandao yetu hii. Ni kuombe usubscribe, uwe balozi wa kazi ya Mungu pia. Mwambie yule ndugu yako, mwambie yule rafiki yako asubscribe ili tuendelee kuitenda kazi ya Mungu namna ile Mungu ametaka tuifanye. Lakini pamoja na hayo, naomba uendelee kuwa balozi wa kuambia ndugu zako na rafiki zako kufuatilia vipindi vyote ninavyoviachilia ndani ya channel yetu hiyo, YouTube yetu hiyo ya Jochrim TV. Lakini pia wewe na ndugu zako hawa, niombe uende pia ukajifunze vitu vingi kwenye mitandao mingine ya kijamii. Nenda kule TikTok, utakutana na vitu vimewekwa kule. Nenda kule Instagram, utakutana na vitu vimewekwa kule. Mtu wa Mungu, elewa kwamba njia ambayo Mungu ametupa ili tuwafikie wengi, lakini tutafikiaje? Tutawafikiaje wasipoambiwa? Ndicho Mtume Paulo anachouliza kwenye kitabu cha Warumi. Tutawafikiaje ikiwa hawataambiwa? Hivyo ni kuombe uwe balozi wa kazi njema ya Bwana. Ambia ndugu zako na rafiki zako, na ukiwaambia waambie pia wasisahau kufuatilia mafundisho na vipindi vingine ambavyo nimeweka kule. Masomo mengi yako kwenye YouTube kule, lakini wasisitize pia na wao waweze kusubscribe ili tuendelee kuitenda kazi ya Mungu namna ile Mungu ametaka tuitende. Mtu wa Mungu, nina furaha kukuaga nikisema Mungu awapae watu mema mengi, akupe mema mengi ndani ya siku hii. Ninakuaga nikikuacha kwenye mikono ya Mungu, mikono inayotenda mambo makubwa, mikono inayotenda miujiza, mikono inayowatendea watu mema na kuwapeleka kwenye hatua nyingine. Hiyo mikono ya Mungu ifanyie kazi maisha yako. Mpaka tunapoonana wakati mwingine, ninakuaga nikisema amani ya Mungu iendelee kuwa nyingi juu ya maisha yako. Mpaka wakati huo, bye bye.